Bora ngoma inazidi kuwa tamu kweli kweli ya AISS YOU KILL ME. Nisiongee sana. Mimi sitaki kuongea sana. Bwana, tuendelee katika hii sehemu ya 15 kuweza kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Na uzuri ni kwamba tayari Ryan yuko nchini Iran, lakini pia Rais Dismas yuko nchini Iran. Na kibaya zaidi ni kwamba ule msafara ukiwa unataka kuanza kuondoka kuelekea Ikulu, bidada huyu Husna General alionekana kupokea maelekezo fulani hivi na kisha akashuka sasa akaenda kupanda kwenye gari ambayo yuko babake, yani ndio Mheshimiwa Rais wa Iran pamoja na Rais wa Tanzania. Alipoingia mule kwenye gari, kwanza akachuma bastola pale. Bwana, sasa nini kilichoweza kuendelea? Karibu sana katika huu mzigo wa AISS YOU KILL ME Chapter 4. Mimi naitwa Ankojay, mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Edazaria G Msula. Bwana, hiki kigongo ni kitamu. Ni kitamu balaa, sikwambie mtu. Anko, afu nasikitika kukwambia kwamba zimebaki episodi chache tu tuweze kukamilisha chapter hii ya 4. Kwa hiyo tupate kwanza kuisikiliza hii sehemu ya 15 kuweza kujua nini hasa kilichoweza kuendelea. Karibu mtu wangu. Okay, sawa, nimekuelewa. Husna alionekana kupokea maelezo hayo kutoka kwa mwanajeshi wake waliokuwa wamesambaa jiji zima. Akaamrisha pale msafara huo kusimama kabla hata ya kutoka eneo la uwanja wa ndege. Alishuka ndani ya gari lake na kuingia katika gari walilokuwa wamepanda maraisi. Babake akamuuliza, vipi, mbona unasimamisha msafara? Babake aliuliza huku akimtazama binti yake. Husna alichoma bastola yake kiunoni na kuwafanya maraisi hao kumtazama kwa mshangao na kumfanya babake ajawe na wasiwasi, kwani haamini kama mwanaye alikuwa ameridhika na msamaha aliyokuwa amemwomba, ikiwa aliyesababisha matatizo yote hayo yupo mbele yake. Waheshimiwa, plani imebadilika. Hatutotumia magari tena, mtatumia usafiri wa chini ya ardhi. Chini ya ardhi unamaanisha nini? Rais Dismas alizungumza huku akiwa na kigugumizi kweli kweli, lakini rais wa Iran akasema, ndugu yangu, kwenye hii nchi yangu ya Iran kuna njia nyingi sana za ardhini ambazo tulizitengeneza zote ni mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba chochote kinachokwenda kutokea juu ya ardhi, basi viongozi wanaweza kupita chini ya ardhi na safari ikaendelea. Rais wa Iran alizungumza kumwelewesha mwenyeji wake, na ndipo hapo Rais Dismas akasema, okay, sawa sawa. Husna akasema msafara usogee mita 10. Husna aliamrisha pale vijana wake na msafara ukasogea pale kwa mita hizo 10, na gari ulilokuwa mlipanda marais likasimama katika mfuniko mkubwa wa chuma ambao kwa chini una ngazi za kuingilia ardhini. Rais wa Iran aliminya pale button iliyopo pembezoni mwa siti yake na gari hilo likafunguka kwa chini eneo walipokuwa. Oh, kweli teknolojia hii nimeipenda sana ndugu yangu. Rais Dismas alizungumza huku akiwa amejawa na tabasamu. Husna akaufungua pale mfuniko huo, akaanza kushuka baba yake kwenye uwazi huo. Akafika katika njia ya chini ya ardhi ambapo akakutana na walinzi wake wengine. Akafuatia pale rais wa Tanzania huku mlinzi wake akihamia katika siti ya nyuma pasipo mtu kuweza kuona. Naye akaingia eneo hilo la chini ya ardhi, akamalizia na Husna akaufunga pale huo mfuniko. Msafara uendelee. Msafara uliendelea pasipo walinzi wengine kugundua chochote, huku mwenye siri hiyo ni dereva pekee wa hilo gari la Mheshimiwa Rais wa Iran. Husna alizungumza huku akiongoza njia, viongozi hao na wanajeshi wengine wakawa wanamfuata. Wakafika katika eneo ambalo lina njia kubwa iliyopo chini ya ardhi na kuna magari mengineo 6 yakiwa yanawasubiria, na safari kaanza kuelekea Ikulu, huku gari hizo zikiendeshwa kwa mwendo wa kasi mno, kwani barabara hiyo ilikuwa imenyooshwa kweli kweli na ilikuwa haina kona kona. Nina hisia mbaya na hii njia ambayo tunaipita. Komando mmoja wa kitengo cha Expendable alizungumza kuwa akimgeukia mkuu wake aliyekuwa amekaa siti ya nyuma, huku wote wakiwa wamevalia majaketi ya kuzuia risasi pamoja na miwani maalum zinazowawezesha kuona usiku na kuona mtu yeyote aliyejificha kutoka umbali wa mita 1 kutoka walipo. Kiufupi ni miwani zilizokuwa zimetengenezwa kwa teknolojia zenye uwezo wa hali ya juu, na ni vitengo vichache sana vya kiusalama duniani ndio hutumia miwani hiyo. Usijali, yeyote atakayekuja mbele yetu tutadili naye. Kama kuna uwezekano tubadilisheni njia mkuu. Kumbukeni kwamba jenerali mwenyewe wa nchi hii ndo anayeongoza msafara. Hatuna kauli juu yake, na hii ni nchi yake, na varangati ikitokea tunamchukua VIP wetu tunaondoka naye. Sawa mkuu.
Msikilizaji, magari kadhaa yaliyokuwa upande wa kulia na kushoto mwa barabara ukawafanya walinzi kuwa makini, huku askari wenye pikipiki wapatao 6 wakiongoza magari hayo. Bwana, msafara unakaribia eneo letu. Msafara unakaribia eneo letu. Komando mmoja wa waasi waliopewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanamteka Rais Dismas alizungumza huku akiwa yupo kwenye moja ya dirisha la chumba cha ghorofa moja lililopo pembezoni mwa barabara unapopita msafara huo. Unaweza kuskani hizo gari na kujua Rais Dismas yupo kwenye gari gani? Mkuu wa makomando hao alizungumza huku akimtazama kijana wake wa IT. Nipe sekunde 30 mkuu. Hebu harakisha, kila mmoja akae tayari kwa ajili ya kuweza kumshambulia. Na msubiri amri yangu ndipo muweze kushambulia. Alizungumza mkuu huyo huku akizungumza na vijana wake wote 30 kwa kutumia wireless earphone ambazo kila mmoja alikuwa amevaa sikioni mwake. Mitutu ya bunduki ya makomando hao waliokuwa wamejificha maeneo mbalimbali ya magorofa katika barabara hiyo iliyokuwa imefungwa kwa ajili ya msafara wa rais. Mitutu yao ya bunduki ikawa imeelekezwa kwenye magari hayo yanayotembea kwa mwendo wa kasi mno. Ghafla akapokea pale ripoti ya kwamba mkuu, rais hayupo kwenye msafara. Unasemaje wewe? Nimeziskani zote hizo gari 45. Hakuna rais. Hebu acha utani bwana. Haki ya Mungu mkuu. Hii ni gari ya rais na ina mtu mmoja tu ndani yake ambaye ni dereva. Ila gari zote zina walinzi wa marais na wanajeshi. Tarik, unanisikia? Ndio mkuu. Katika uwanja wa ndege nini kimetokea kwa maana kwamba hakuna dalili ya Rais Dismas kwenye magari hayo? Mkuu, nilikutumia video ikionyesha rais akishuka ndani ya gari na akiingia ndani ya gari ya rais wa Iran. Okay, nini kilitokea baada ya magari hayo kuondoka uwanja wa ndege? Zilisimama mara ya kwanza, zikatembea kwa mita kadhaa, zikasimama tena na baada hapo zikaendelea na msafara. Shit. Mkuu wa kikosi hicho alizungumza huku akipiga piga teke ukuta. Wametumia njia za ardhini hawa. Kila mtu asishambulie msafara huo. Narudia, msishambulie msafara huo. Hakuna dalili ya rais kuwepo kwenye hayo magari. Sawa mkuu. Amri mkuu wao iliwafanya wayasindikize tu magari hayo kwa macho, huku mpango wao ukiwa umekufa kwa kukubali kupigwa chenga ya mwili, kwani wao walikuwa matarget wavamie huu msafara ardhini, lakini kumbe wenzao wamepita barabara ambazo ziko chini ya ardhi, yani kama vile mahandaki. Usitoke humu ndani hadi pale nitakapoweza kurudi. Ila Ryan, sidhani kama plani yako itafanya kazi. Nimekuambia kwamba usitoke humu ndani, nadhani umenielewa. Ryan alizungumza kwa msisitizo huku akiwa ameshavaa nguo zake za kininja, panga mbili ndefu akiwa amezining'iniza mgongoni mwake. Silaha zake za kininja alikuwa amezichomeka maeneo mbalimbali mwili wake. Lisa taratibu akafuta pale machozi huku akiwa amekubali kishingo upande. Ryan akatazama saa ya ukutani na ilikuwa inaonyesha majira ya saa 3 kasoro za usiku. Aliondoka nyumbani kwa Husna bila mlinzi yote kuweza kujua, kwani alikuwa amepita njia za panya. Akafika kwenye moja ya mnara ambapo upo pembezoni mwa barabara, ambapo masaa machache msafara wa rais wa Tanzania na mwenyekiti wake utapita hapo. Akatoa simu yake mfukoni, alimpigia Naima ambaye yupo Afrika ya Kusini. Naima, una uhakika kwamba hiyo ndio njia watakayopita? 100%. Kwani nilitrack ratiba yao yote. No, okay, sawa. Ngoja kwanza Ryan. Una uhakika unaweza kuzuia msafara wote peke yako? Ndio. Ryan. Najua nini ninachokifanya Naima. Ila Ryan akakata ile simu na kisha kaizima kabisa. Aliona kama Naima sasa atamzingua. Aliweka katika mfuko wenye zipu wa suruali aliyokuwa amevaa, huku miguuni akiwa na viatu vyepesi ila vyenye soli ngumu ambavyo hata kama akitembea kwenye sakafu hawezi kusikika. Muda ambao alikadiria kuziona gari hizo uliweza kuwadia. Haikupita hata sekunde 20 akaona pale ving'ora vya pikipiki na msafara. Kwa kasi akashuka katika huo mnara huku akiwa ameshika silaha zake zenye umbo la nyota. Akasimama kati kati ya barabara huku akitazama pikipiki zinazokuja kwa mwendo wa kasi. Shit. Kiongozi wa Expendable ambaye gari lake lipo nyuma ya askari mwenye pikipiki alizungumza huku akishangaa mtu mmoja akiwa amesimama katikati ya barabara. Kwa kasi ya ajabu, Ryan alianza kuwarushia nyota hizo askari pikipiki hao, zikawa zinatua katika miili yao na kusababisha waanguke chini na kuwafanya madereva msafara huo wafunge breki za ghafla magari yao. Ryan hakuwa na muda wa kupoteza zaidi ya kufanya mashambulizi ya kasi, ikiwamo kurusha silaha hizo za nyota kwa wanajeshi waliokuwa wametoka nje ya magari hayo kwa ajili ya kumshambulia kwa risasi. Nyota zaidi ya 50 ambazo Ryan Alikuwa ameambatana nazo zilikuwa zinatua katika miili ya wanajeshi hao waliojikuta wakichanganyikiwa, kwani mtu anayemshambulia cha kwanza alikuwa na kasi ya kuhama eneo moja walilokuwa wanamlenga kwenda eneo jingine, lakini jambo la pili alikuwa anapotea potea kwenye macho yao na kuwafanya wazidi kuchanganyikiwa. Sasa mkuu wa Expendable akasema mlinde VIP. Alizungumza huku akiwa anarudi nyuma kulizunguka gari alilokuwa amelipanda rais wa Iran, ambalo Ryan ndo alikuwa analihitaji hilo gari. Ryan akachomoa pale panga zake mbili, huku mwili mzima ukiwa unamchemka kwa kazi hiyo ambayo alikuwa anaifanya. Mauaji ambayo anaendelea kuyafanya katika eneo hilo, bwana, ni mauaji ya kutisha. Sio walinzi wa rais wa Tanzania pekee waliokumbwa na kadhia hiyo, ila hata walinzi wa rais wa Iran. Aise, chinja chinja alikuwa anaifanya Ryan na uwezo wake unaosaidiwa na nguvu za mizimu ya Kijapani aliyochanjiwa akiwa mafunzoni, na pale anapovaa zile nguo, nguvu hizi zilizidi kuwapa mitihani mgumu mno walinzi wote wa msafara huo wa rais. Fungua. Fungua gari tumuondoe rais, fungua. Kiongozi wa Expendable alizungumza mara baada ya kushuhudia watu wake wakiuawa kinyama kwa kukatwakatwa viungo vya miili yao. Ryan alimwekea upanga wa shingo mkuu wa Expendable ambaye alikuwa amebaki peke yake katika walinzi wote waliopo kwenye huo msafara, huku akiwa ameshuhudia jinsi vijana wake waliokuwa wamepambana naye lakini walikuwa wamekatwa katwa na kugeuzwa mabucha, na eneo zima likiwa limetapakaa damu. Mwamrishe afungue mlango, nitakuacha ukiwa uko hai. Ryan alizungumza kwa sauti nzito iliyomfanya mzee huyo kukunja sura yake, kwani hata uwezo wa kupambana na Ryan ambaye tayari ameshamdhibiti, alikuwa amemdhibiti kwa kila kitu. Wewe ni nani? Ryan alikuwa amejifunika uso wake na alikuwa amevalia miwani meusi iliyokuwa inaficha macho yake. Alitingisha pale kichwa huku akisikia mingurumo ya helikopta za kijeshi ikielekea eneo hilo. Fikisha ujumbe huu, ni lazima wafe. Ryan alimpiga shingoni mwake huyu mzee kwa ubapa wa kiganja chake cha mkono na kumfanya mzee huyo kuzima. Ryan akaondoka kwa kasi eneo hilo bila wanajeshi waliojazana kwenye helikopta 6 zinazokaribia eneo hilo kuweza kumuona. Helikopta hizo zenye tochi kubwa zenye mwanga mkali zilianza kumulika eneo hilo huku wanajeshi wakishuka kwa kasi sana kwenye helikopta hizo. Bana, kila aliyekutana na hiyo hali alijikuta kijao na mshangao, kwani watu wameuawa kwa kukatwa katwa kiasi cha kuweza kutia kinyaa, kwani wengine matumbo yao yalikuwa yamemwagika nje nje, wengine vichwa vyao vimepasuliwa katikati ya ubongo kwa kumwagika, wengine vichwa vyao vilikuwa vimezagaa barabarani huku miguu na mikono vikiwa vimetenganishwa na miili yao. Dereva wa rais mara baada ya kuona wanajeshi wa nchi yake wamefika eneo hilo, alifungua pale milango ya gari hilo ambayo mtu akiwa kwa nje hawezi kufungua zaidi ya dereva tu au rais mwenyewe akiwa yuko ndani. Rais yuko wapi? Mkuu wa kikosi hicho cha wanajeshi alimuuliza dereva kwa mshangao mara baada ya kuona gari hilo likiwa halina kiongozi wao. Dereva akasema kwa sasa atakuwa yuko Ikulu. Msafara mzima ulitembea bila hata viongozi hao. Umeshuhudia kuwaona waliofanya haya? Ndio. Ni akina nani? Sio watu wengi. Dereva alizungumza huku akitetemeka kwa uoga, kwani alishuhudia kila kilichokuwa kinaendelea kwa watu waliopo kwenye msafara huo, na yeye alikuwa ameponea chupu chupu. Una maana gani kusema hivyo? Aliyefanya hivyo ni ninja, ni mmoja tu. Ninja? Mkuu huyo alizungumza kwa kishangaa, akaletewa pale silaha za nyota iliyokuwa imechomolewa kwa mmoja wa wanajeshi waliokuwa wameuawa. Mkuu, silaha hizi huwa wanatumia maninja pekee, na kwenye maisha yangu sijawahi kuona ninja zaidi ya kwenye filamu. Mwanajeshi mmoja alizungumza kwa kimkabidhi mkuu wake hiyo silaha. Ni heri msimuone kwa maana sidhani kama mimi ataniacha salama. Mkuu, huyu mzee yuko hai. Hebu mpatieni kwanza huduma ya kwanza. Sawa mkuu. Mkuu wa kikosi hicho alizungumza huku akishusha pumzi kwa maana ya kwamba kilichotokea eneo hilo hakitamanishi kuendelea kukitazama. Naam, msikilizaji, Husna alijikuta akishika mdomo huku akitetemeka kwa video aliyokuwa ametumiwa na wanajeshi wake waliopo eneo la tukio. Vipi, mbona hawafiki wale? Rais wa Iran aliuliza huku akiwa amekaa sebleni, huku akiwa wamefika Ikulu dakika 15 zilizopita, kwani njia waliokuwa wamepita ni fupi sana kuweza kuwafikisha Ikulu. Husna akawatazama marais hao. Sasa Rais Dismas akauliza, kuna nini General? Msafara umevamiwa. Mungu wangu, ni akina nani tena na imekuwaje?
Rais wa Iran aliuliza kwa mshangao. Husna akasema, hatuna ripoti ya kueleweka hadi sasa, ila watu wote kasoro dereva wako, baba, dereva wako pamoja na mkuu wa kitengo cha Expendable ndo wamepona, ila waliosalia wote wamefanywa kuwa bucha. Bucha? Unamaanisha nini binti yangu? Husna aliwasha TV iliyopo sebuleni hapo, akaiunganisha simu yake kwenye hiyo TV, kisha akaicheza video aliyokuwa ametumiwa na mkuu wa majeshi waliopo eneo la tukio kulipokuwa kumefanyika huo uvamizi. My God, Mungu wangu. Marais wote wawili walijikuta wakizungumza kwa pamoja, huku kila mmoja akisimama, huku kila mmoja akishika kiuno na kushangaa watu ambao muda mchache uliokuwa umepita walikuwa wako hai, ila hapo wamefanyiwa kitu kibaya. Ni nini kilichotokea? Rais Dismas aliuliza huku akihisi kubanwa na tumbo la haja kubwa. Ebu mpigie huyo aliyeona tukio la huu, umuulize nini kimetokea huko. Rais wa Iran naye alizungumza huku akilegeza tai yake. Akakaa pale kwenye kiti kwa maana kwamba ujasiri wa kutazama kile kilichokuwa kimetokea ulikuwa umempotea. Na ndipo Husna akasema sawa. Husna kabla hajapiga hiyo simu, ikaingia video nyingine katika simu yake, akaifungua. Muamrishe afungue mlango. Nitakuacha ukiwa uko hai. Video iliyorekodiwa na kamera ya siri iliyo mbele ya gari la Mheshimiwa Rais ilimuonesha muuaji aliyevalia mavazi ya kininja akiwa amemwekea upanga shingoni mkuu wa Expendable na kuwafanya marais hao kuja wanauoga. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Fikisha ujumbe. Ni lazima wafe. Sauti hiyo nzito ya muuaji huyo ilimfanya Rais Dismas kuweza kujamba pasipo hata kutarajia, kwani uoga ulikuwa umechanganyikana na maumivu ya tumbo lake uliruhusu mjambo huo kuweza kusikika kwa kila mtu aliyekaa sebuleni hapo, kwani anaamini maneno hayo yaliyoweza kuzungumzwa kwenye hiyo video yalikuwa yakimlenga yeye moja kwa moja. Kiukweli hapakuwa na aliyejali kwa kitendo alichokuwa amekifanya Rais Dismas. Kwanza kila mtu moyo wake ulikuwa una taharuki ya mauaji waliokuwa wameyashuhudia. General, hebu hakikisha muuaji anatafutwa na anapatikana haraka iwezekanavyo. Rais wa Iran alijikaza pale kutoa maagizo, na ndipo akaitikiwa sawa mkuu. Na hii taarifa hakikisha haisambai kwenye chombo chochote cha habari. Hakuna shaka mkuu, Husna alijibu kikakamavu. Ongeza ulinzi eneo zima la ikulu, na wewe nakuhitaji hapa. Unanielewa? Ndiyo mkuu. Rais wa Iran alifungua pale tai yake, jasho likimwagika vibaya mno, na ndipo Rais Dismas akasema, naomba nioneshwe choo kilipo. Rais Dismas alizungumza na kaondoka sebuleni hapo akiwa amesindikizwa na mlinzi wake pamoja na walinzi wengine wawili wa ikulu. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, Lisa alizidi kuzunguka ndani ya chumba chake huku wasiwasi ukiwa umemjaa. Kila muda alikuwa anatazama saa yake mkononi huku akijaribu kupiga simu kwa Ryan, lakini simu ya Ryan ilikuwa haipatikani. E Mungu wangu, atakuwa amepatwa na nini jamani? Lisa alizungumza kimoyomoyo huku mapigo yake ya moyo yakimwenda kasi vibaya mno. Ghafla taa ya chumbani kwake ilizima na Ryan aliweza kuingia ndani hapo kupitia dirishani kimya kimya pasipo hata Lisa kuweza kumuona wala kuhisi chochote. Na njia hiyo ndiyo maninja huwa wanaitumia pale wanapokwenda kufanya maangamizi katika majumba ya watu. Lisa aliwasha taa na alijikuta akishtuka sana, na hii ni mara baada ya kumwona Ryan akiwa amejibanza kwenye moja ya ukuta. Mungu wangu, umenishtua, Lisa alizungumza hapo, mapigo yake ya moyo yakimwenda kasi. Ryan akamtazama Lisa kwa muda, huku hasira ikiendelea kumchemka mwilini mwake, kwani hakufanikiwa kumpata mtu aliyekuwa anamhitaji. Ryan, Lisa aliita, ila Ryan aliweka kidole kimoja mdomoni akiashiria kwamba hahitaji kuzungumza kitu. Nitakuwa na kuwa pia nitakuwa, lazima nikuwe. Ryan alizungumza hivyo na moyo wake huku akikaa chini taratibu na kisha akakunja miguu yake.
Alivikutanisha pale vidole vya viganja vyake taratibu, ikiwa ni ishara ya sala watumiazo maninja katika kushukuru. Taratibu Ryan alivua kitambaa kilichokuwa kimefunika kichwa chake chote na kisha akabakisha macho. Hani, Lisa aliita kwa sauti ya upole na iliyojaa mapenzi mazito. Na ndipo taratibu Ryan alisimama na kaingia bafuni, alifungulia bomba la mvua na taratibu maji yalianza kumwagikia mwilini mwake, huku damu zilizokuwa zimemrukia kwenye mwili wake zilikuwa zikiendelea kuchuruzika. Bebe, Lisa aliita kwa sauti ya upole huku akimtazama mume wake. Na ndipo hapo taratibu Ryan alivua nguo hizo, huku eneo la bega la upande wa kushoto akiwa na jeraha la risasi iliyokuwa imempuchua. Kaniletea ile briefcase yangu. Lakini umeumia, fanya hivyo nilivyokuambia. Lisa alitoka na kisha kaingia akiwa amebeba ile briefcase. Namba ni 9458. Lisa aliingiza namba hiyo katika briefcase hilo na kweli likafunguka. Naomba iko kichupa cheusi. Lisa alitoa hiko kichupa cheusi. Ryan akakifungua na kujimiminia unga unga wa dawa hiyo ya asili aliyokuwa amepewa kutoka Japan. Jeraha lilianza pale kuchemka na kumfanya Ryan agugumie kwa maumivu makali mno. Baby, si unaumia? Natoa sumu. Pole mume wangu. Nashukuru. Baada ya dakika kama 3 maumivu yakakata. Inasaidia nini hiyo dawa? Kukausha jeraha kwa haraka na kukata maumivu. Ndani ya siku 3 au 5 kidonda kitakuwa kimeshapona. Imekuwaje? Rais hakuwepo kwenye msafara. Sasa atakuwa wapi? Sijui. Ila kwa nilichokifanya ujumbe utakuwa umeshawafikia. Pole mume wangu. Kwa lipi? Kwa kila unalolipitia. Najua unaitafuta amani yetu. Usijali. Ila hakikisha kwamba hili swala hata rafiki yako hawezi kulitambua. Hii ni mimi na wewe. Ryan alivua nguo zake na kisha akaoga. Alisafisha pale nguo zake na kisha akaziweka katika mashine ya kukaushia nguo kwa haraka. Na baada ya kukauka akazirudisha ndani ya briefcase yake pamoja na panga zake mbili. Nahitaji kuweza kupumzisha kichwa changu maana kinaniuma kidogo. Nikupatie dawa mume wangu? Hapana. Na pia usio unapendelea sana kunywa dawa hata kama ukiwa unaumwa. Sawa? Hata kama unaumwa kidogo tu usipendelee kunywa dawa. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Taratibu Ryan alipanda kitandani huku sasa akili yake ilikuwa ikifikiria ni namna gani anavyoweza kupambana na maadui waliopo mbele yake. Msikilizaji, tukirudi katika ardhi ya Afrika Kusini, Mzee Max alionekana kuzungumza. Unajua, hili ni tatizo. Mzee Max alizungumza huku akiwa amesimamisha video ya Ryan alipokuwa anapambana na magaidi katika jengo la biashara. Akawatazama vijana wake waliopo katika ukumbi wa mkutano uliopo katika makazi ya Ghost. Ryan ni mwenzetu. Na niseme tu ya kwamba Tanzania wanajua kwamba amefariki dunia. Hii video itakwenda kuzua maswali mengi sana, kwa maana kwamba agent wa shirika la X watajiuliza imekuwaje hadi akawa ai. Mzee Max alikaa kimya kidogo na kisha aliendelea kuzungumza. Ryan ndo alikuwa silaha yetu ya siri. Yaani nakosa namna nzuri ya kulizungumzia hili, kwa maana kwamba hatujui nini tufanye hadi wakati huu. Mkuu, naweza kuuliza? Mwanadada Chiko alizungumza hivyo na Max akamruhusu akamwambia ndio. Naima, eti unaweza kuifuta video kwenye mitandao ili isisambae? Naima akasema haiwezekani. Kwa maana ya kwamba Kwanza imeshawafikia mamilioni ya watu duniani, na channel kubwa ya taifa kama NIRT wameshaitangaza hiyo taarifa, na kuna channel kama Al Jazeera nao pia wameshairusha hiyo clip na kwenda kwenye YouTube channel mbalimbali, mabloga ya Iran. Yani sijui nisemaje, yani kila sehemu ipo, na hadi ndani ya masaa 10 itakuwa na viewers zaidi ya milioni, ikiwa ndo video iliyotazamwa na watu wengi zaidi. Kwa hiyo hilo swala haliwezekani. Naye alizungumza na kumfanya mzee Max kushusha pumzi. Maadui zake watafufuka, hiyo moja. Lakini jambo la pili, waliouawa ni wanajeshi wa ISIS. Hivyo uadui mwingine umeongezeka, kwa maana kwamba hawatokubali kumwacha ikiwa iko salama. Rais wa Tanzania yupo Iran na yupo kwa ajili ya jambo moja ambalo tunahisi ni kumpata Ryan, na kwa taarifa ambazo tumezipata ni kwamba yeye anahusika katika kuwatuma hao watu kumuua Ryan. Du. Walihamaki, mlango ukafunguliwa na ndipo akaingia Ghost. Ghost akasema kaeni tu msijali. Ghost alizungumza kwani kwa heshima vijana hao walikuwa wamesimama. Maxi, hebu tuzungumze kidogo pembeni. Wakatoka nje na mzee Max. Mzee Max akauliza, vipi kaka? Vijana ambao nimewaagiza kumuua rais wamesema kwamba msafara ulipita bila rais kuwepo. Hivyo wanaamini ya kwamba rais alipita kwenye njia za chini ardhi. Kwa hiyo ila kuna video nimeipata ya afisa mmoja wa jeshi. Ghost akaiweka video ikimuonyesha Ryan akiwa anashambulia watu wote waliokuwa wameongozana katika msafara huo wa rais. Mzee Max akasema huyo ni Ryan. Oh. Sasa mbona ana hatari hivi? Ameua wote waliokuwa kwenye msafara kasoro dereva tu aliyekuwa anaendesha gari la Mheshimiwa Rais wa Iran pamoja na kiongozi wa kundi la Expendable, ambalo kundi hili lilikuwa lina jukumu la kumlinda Mheshimiwa Rais. Ryan yeye mwenyewe je? Hajapatikana. Umejaribu kumpigia? Simu yake haipatikani. Inabidi tuwatume hawa vijana waende Iran. Ghost, hiyo ni hatari kwa sasa. Sasa umepangaje Max? Kwa sasa hebu tusikilizie, kutokana na kwamba tuna watu kule na bado wana muinda Dismas, basi sisi tu kwanza tuwe wapole. Na okay. Basi nirushie kwanza hiyo video. Mzee Max akarudi katika ukumbi huku akiwa anaendelea na mkutano huo na vijana wake, lakini hapo moyoni mwake Mzee Max alikuwa na furaha. Msikilizaji, kwa upande wa pili, bidada Monica wivu ulizidi kumpanda, huku kwa mara kadhaa akiwa anatazama video ya namna gani Ryan alivyokuwa akipambana na magaidi huku akiwa na mke wake wa ndoa. Kwa hiyo yani Ryan aliniacha Ujerumani na kwenda kukutana na huyu malaya wake. Lazima nitamua tu. Nilimwachia Ryan huko nyuma, lakini sio sasa hivi. Ni lazima afe. Monica aliendelea kujiapiza huku macho yake yakiwa yametawaliwa na wekundu. Mlango wake ulifunguliwa bila hata kubishwa hodi. Nini Geoffrey? Ni heshima ya wapi hiyo kuingia bila kubisha hodi? Samahani mkuu, ila kuna tatizo. Tatizo gani Geoffrey? Msafara wa rais umeweza kuvamiwa na wote waliokuwa wameongozana nao wameuawa. Unahitajika control room na makamu wa rais na general wapo online. Mungu wangu. Monica ilibidi asimame haraka haraka. Alichukua pale koti lake lilikuwa amelining'iniza nyuma ya kiti, akaingia katika ukumbi mkubwa uliopo chini ya ardhi unaoongoza operesheni zote za kiusalama, ikiwemo kunasa na kusikiliza mawasiliano ya kila mtu, huku kamera zilizokuwa zimefungwa barabarani pamoja na satellite zote zilizopo angani zilikuwa zinaongozwa na watu wanaofanya kazi ndani ya ukumbi huo. Masaa 28 wanafanya kazi, huku wakiwa wanabadilishana tu shifti za kuingia na kutoka. Monica akakaa kwenye moja ya kiti, huku kamera zinazorekodi kikao hicho Kikimuonyesha katika ofisi ya makamu wa rais pamoja na jenerali wa jeshi ambao hao pia walipo kwenye ofisi zao wanarekodiwa na kamera walizokuwa wamefungiwa kwenye kompyuta zao. Tuna hali ya hatari ambayo imetokea nchini Iran. Dakika chache baada ya rais kufika nchini Iran, msafara wake ulishambuliwa na mtu mmoja ambaye sisi sote hatumjui. Amevalia mavazi ya kininja na ameua karibia watu wote waliokuwa wameongozana na rais katika ule msafara, ikiwemo pamoja na maafisa wetu waliokuwa wameongozana na mheshimiwa rais. Naam, alikuwa ni makamu wa rais alizungumza hivyo na kumfanya Monica kujiuliza kimoyomoyo juu ya kusafiri kwa jenerali wa jeshi, kwani alipokuwa ameuliza aliambiwa kwamba naye yupo kwenye huo msafara. Makamu wa rais aliendelea kusema, hivyo basi nipende kuwajulisha kwamba rais yuko salama, ila inahitajika arudishwe nchini Tanzania haraka iwezekanavyo. Nahitaji jeshi pamoja na X muweze kutoa kila sehemu watu 10 10 wenye ubora wa hali ya juu kwenda Iran na kuhakikisha kwamba rais anarudi akiwa salama. Makamu wa rais akakaa kimya kidogo na kisha akaendelea kuzungumza. Sitohitaji au kupendelea kuona rais wetu anafia kwenye nchi yoyote ile. Ambaye atajaribu kumuumiza rais wetu, basi tutamuangamiza, haijalishi ni gharama gani itatumika. Nadhani tumeelewana. Ndio mkuu. Monica, andaa vijana wako 10 na wewe utakuwa ni wa 11 katika kuongoza operation hiyo. General na wewe, nahitaji vijana 10 watakaoungana kwa pamoja na kuelekea huko Iran. Mna masaa mawili kuhakikisha kwamba mnajiandaa kuelekea Iran. Sawa mkuu. Ninawatakia kazi njema. Video ikakata. Monica aliwatazama vijana wake. Geoffrey, andaa watu 10 ambao ni bora. Sawa mkuu. Ila unaonaje nikienda mimi na wewe ukabaki hapa, kwa maana kwamba eneo hilo ni hatari? Sina amri kubwa juu ya makamu wa rais. Kama amenichagua mimi kwenda, wewe baki hapa kuongoza operation hizi, na kila kitakachofanyika kitafanyika, kuhakikisha kinafanyika vizuri. Sawa mkuu. Monica alitoka ukumbini humo huku akijiapiza kimoyomoyo kwamba hiyo ndio nafasi yake pekee ya kwenda kumuua Lisa, mke wa Ryan. Naam, msikilizaji, Rais Dismas kwa upande wake alionekana anauliza swali. Huyo atakuwa ni nani? Rais Dismas aliuliza hili swali huku akiwatazama wanausalama wa ikulu ya Iran wakiwa wanaendelea pale kutafuta sura halisi ya ninja huyo. Bado tunashughulikia mkuu. Pole ndugu yangu kwa haya yote kutokea siku yako ya kwanza kufika hapa Iran. Sikutarajia huyo hivi kwa kweli. Rais wa Iran alizungumza huku akimtazama Rais Dismas. Usijali ndugu yangu. Hili ni letu wote wawili. Nimeshatoa maagizo kwa vyombo vyangu vya ulinzi kuja hapa kuhakikisha kwamba wanasaidiana na vyombo vyako vya ulinzi kuhakikisha kwamba wanampata huyo ninja. Mimi ni kuahidi tutatoa msaada wa namna moja ama nyingine kuhakikisha tunamkamata. Sawa sawa. Vipi yule mtu wangu, si bado atakuwa yuko ndani ya nchi yako? Swali la Mheshimiwa Dismas likamfanya kwanza Husna kumkata jicho kali mno baba yake ambaye naye aliliona hilo. Sasa unajua toka uvamizi ulivyotokea pale, wana usalama wangu wanaendelea kumtafuta. Japo vyombo vya habari vina mpamba kwamba ni shujaa, ila atapatikana tu. Ndugu yangu, unajua yule ni mtu hatari sana, tena sana. Yaani ikiwezekana hili jeshi lako lihusike na watume kwenda kumkamata yule, atakuletea madhara makubwa sana. Hafai hata kidogo. Nitalishughulikia hilo. Naomba mtupishe. Husna aliwaambia maafisa wa jeshi wote, wakamsikiliza na wakatoka ndani hapo na kumwacha Husna na marais hawa wawili. Mimi ni general wa jeshi. Nahitaji kujua mnazungumzia nani hapa. Kuna ajenti wangu wa serikali Aliiasi serikali yangu na akaua maafisa wangu na akatuingiza kwenye mgogoro na Wakongo kwa upuuzi wake tu. Hivyo mtu huyo nimemwona kwenye klipu za habari, yupo hapa Iran. Hivyo ikiwezekana General, inabidi akamatwe na mtukabidhi kwetu, sisi tutarudi naye nchini Tanzania. Husna akakunja nne huku akimtazama rais wa Tanzania akasema haiwezekani. Na unaonaje tukakukabidhi kwake? Akakurudisha nchini Tanzania. Kwani rekodi nilionayo ni kwamba alimlinda makamu wako wa rais nchini Somalia na akapambana na magaidi ambao wewe ndio uliwatuma kwa ajili ya kuweza kumuua makamu wako wa rais na akatoka akiwa hai. Je, unaonaje akakulinda sasa akakurudisha nchini kwako Tanzania? Rais Dismas alishtuka, macho yalimtoka kwa mshangao, alimeza mate akatamani kuzungumza jambo, ila kigugumizi kilimfanya abaki tu ameduaa pasipo kuzungumza kitu chochote. Husna binti yangu. Baba, acha nimalize kuzungumza. Nisikilize Husna, nazungumza kama rais na sio kama baba. Kaa kimya. Nazungumza kama general wa hii nchi, hivyo jukumu la ulinzi upo chini yangu. Husna naye alizungumza kwa ukali mara baada ya babake kuweza kuzungumza kwa ukali, mpaka mzee mwenyewe kwanza akashangaa. Chunga kinywa chako General, nitakuvua madaraka sasa hivi. Husna alimtazama baba yake kwa sekunde kadhaa na kisha akatabasamu. Nikisema kwamba huwezi kunivua madaraka, nitakuwa nimekosea. Kumbuka jeshi lina nguvu kuliko serikali, na general wa jeshi ana nguvu kuliko rais wa kisiasa. Usilisahau hilo. Na nikisema nitakuweka lock up, huwezi kubisha. Husna alizungumza kwa msisitizo na kumfanya baba yake kukaa kimya, kwani kwa serikali yao waliokuwa wameiunda ilikuwa inampa madaraka ya juu jenerali wa jeshi kuwa na nguvu kuliko hata rais wa nchi, jambo ambalo linawezesha jeshi kuongoza nchi muda wowote na wakati wowote. Tunaelewana Mheshimiwa Rais? Kwa upumbavu wenu leo hii mmepelekea maisha ya watu kufariki. Leo hii mmepelekea Iran itangazwe vibaya kwenye vyombo vya mataifa ya mashirika. Tunaonekana kama sisi ni sehemu sio salama. Tunaonekana tumeshindwa kabisa kutimiza majukumu yetu ya ulinzi kwa wananchi wetu kama tulivyokuwa tumewaahidi. Tunaonekana nchi inayofananishwa na kuzimu. Yote ni kwa ajili ya upumbavu wenu. Sasa kabla sijachukua maamuzi mabaya, niambie, una mahusiano gani na ISIS? Husna alizungumza huku akichoma bastola yake kiunoni na kisha kaishika huku akimkazia macho Rais Dismas. Mimi sina. Ebu acha uongo. Nitaumwaga ubongo wako na kutoa ripoti ya kwamba umekufa na hakuna mtu atakayeweza kuhoji. Husna alizungumza huku akimnyoshia Rais Dismas bastola ya uso. Mwanangu, kaa kimya baba. Hili swala ni kwa ajili ya nchi yangu. Nimemwaga damu kwa ajili ya nchi. Nimepoteza mamia wanajeshi kwa ajili ya nchi. Sihitaji visasi binafsi virudishe nchi yangu vitani, ikiwa tuliwaahidi wananchi amani na kujenga nchi. Hapo Rais Dismas alianza kutetemeka kwa uoga. Haujui unadili na mtu aina gani? Rais Dismas alizungumza kwa kujikaza, na ndipo Husna akacheka. Mtu aina gani, si ndio? Ndio, unazungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hata ukiniua sasa hivi, binti, na kuambia nchi yangu itakuja kuishambulia nchi yako na kuigeuza kuzimu ya duniani, na hakuna atakayeweza kubaki kwenye nchi. Mheshimiwa Rais, hebu chunga kinywa chako. Nikwambie tu huna uwezo kuweza kuishambulia nchi yangu, na unazungumza maneno hayo ukiwa umekaa kwenye ikulu yangu.
Hivyo acha vituko vyako vya kipumbavu. Rais wa Iran naye aliingilia kati, kwani hahitaji nchi yake kudhalilishwa mbele yake. Sasa baba, umegundua kwamba umeunda urafiki na watu aina gani, si ndio? Tumewakataa wa Marekani, Waingereza tukiamini ni wanyonyaji na mabepari. Leo hii nchi ya Afrika inajitutumua mbele yetu, tena kwenye ardhi yetu. Husna alizungumza kwa uchungu huku akimtazama baba yake. We General, nini hasa unachokihitaji? Rais Dismas alizungumza huku akimkazia macho Husna. Ninachokihitaji ni kukurudisha uwanja wa ndege. Utapanda ndege yako na kurudi nchini kwako, na leo itakuwa ndio mwanzo na mwisho kwa wewe kukanyaga kwenye nchi, na mahusiano ya Tanzania na Iran sahau kama iliwahi kuwepo. Husna, tunaweza kulizungumza hili na likaisha, na mahusiano ya mataifa mawili haya ni muhimu. Unachokizungumza ni muhimu sana Mheshimiwa Rais. Mimi nimekuja hapa kwa lengo zuri, lakini nimevamiwa, wala sijalalamika. Yule mnayemuona ni muhimu, ni adui wa nchi yetu. Hata leo ikitokea mmoja wa maafisa wenu akaasi nchi yenu akakimbilia nchini Tanzania, ni lazima sisi tutamrudisha tu. Hatuwezi kumwacha nchini kwetu. Rais Dismas alizungumza huku akijichekesha chekesha pale. Maslahi ya watu wetu najua ni muhimu sana. Na isitoshe mimi sikuwapa kesi IS ya kumkamata Ryan. Niliwapa kazi ni hawa expendable ambao wananilinda. Sasa kama wao ndo waliowapa kazi IS, mkuu wao mpo naye na mnapaswa kuweza kumhoji, na itawasaidia nyinyi kupata taarifa nyingi sana. Fanya hivyo General. Usinichukie mimi kwa maana kwamba mimi nimetekeleza kile ambacho nimeona ni sahihi. Husna mwanangu, najua haya mambo muda mwingine yanakuwa ni magumu sana kuweza kuyaelezea na kukabiliana nayo. Ila jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba tunayamaliza. Sisi na Watanzania ni ndugu, na nilifanya nilichofanya kwa maslahi mapana ya nchi yangu. Siku moja nikifa, wewe ndio utakuwa rais. Hivyo ni vema kuungana na adui wa adui yetu ili iwe rahisi kuwaangamiza au kuangusha maadui wetu kama Marekani na nchi nyingine. Tunaelewa na mwanangu Husna? Okay, sawa. Lakini angalizo, Rani na mke wake endapo ataguswa na mpuzi yoyote ndani nchi yangu, wewe ndio utakuwa wa kwanza kuwajibika. Siku mwema. Husna aliondoka ndani hapo na kuwaacha marais hao wakimsindikiza kwa macho. Naam, msikilizaji. Upande wa pili, mwanamama Katha alionekana kuzungumza huku akikaa taratibu katika kitanda cha Nadia. Akasema, mwanangu, unaangalia nini muda wote masaa yote hayo mwanangu? Ni hii video ya mume wangu mtarajiwa. Katha alitazama hiyo video jinsi Ryan akipambana na magaidi. Imetokea lini hiyo? Leo huko Iran. Kumbe ana uwezo mzuri tu eh? Ndiyo mama. Anaonekana ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Unajua mapigo kama haya nimeshawahi kuyashuhudia kwa baba yako. Mama, unamaanisha nini? Babako alikuwa anapigana namna hii. Alikuwa ni mtu mmoja mwepesi sana kwenye kufanya maamuzi. Ni wapi risasi yake au silaha yake ipeleke, na alikuwa ni mtu mwenye shabaha kweli kweli. Mungu apumzishe mahali pema peponi. Amin. Amina. Mlango kagongwa. Ingia. Akaingia msaidizi wa mwanamama Katha. Mkuu, kuna tatizo. Tatizo gani? Safari ambayo Rais Dismas amekwenda nchini Iran imepatwa na tatizo. Msafara wake umevamiwa. Umevamiwa?
Mwanamama Katha aliuliza kwa mshangao. Ndio, na wameuawa wote ila rais wa Iran na rais wa Tanzania walipita njia ya ardhini. Ndio, wamefanikiwa kunasa video ya mauaji. Iko wapi? Hii hapa. Msaidizi huyo akawakabidhi iPad yenye video hiyo na kumfanya Nadia ashtuke sana. Mama, huyu ndiye aliyeniulia watu wangu. Unasemaje? Ndiyo mama, huyu ni ninja ndiye aliyetuua timu yangu nzima kule Ujerumani. Ina maana tuma vijana haraka waende Iran wakamtafute huyu muuaji. Nadia alizungumza kwa kihema kwa kasi. Kama ameua mamia ya watu wenye mafunzo ya hali ya juu, sio rahisi mwanangu huyu mtu kuuliwa. Huyu ni muuaji mwenye uwezo wa hali ya juu. Na ili kuuawa huyu ni lazima tupate mtu mwenye uwezo kama wa kwake ama kumzidi yeye. Nachokimaanisha apatikane ninja mwenzie. Mama, kwani kwenye Scorpion nzima hakuna mwenye uwezo kama huo? Hakuna mwanangu. Na mtu ambaye alikuwa na uwezo kama huo alikuwa ni marehemu baba yako. Watu aina hii hata uwatumie watu 100 wenye silaha wanaweza wakauliwa wote. Sasa mama, kwani hao wanatumia nini? Kuna nguvu fulani za giza, yani nguvu za kichawi ambazo wanakuwa wana uwezo nao. Wanakuwa wana uwezo kufanya wapotee au wanaweza wakaingia ndani ya chumba hiki bila sisi kumuona. Na huo sio uwezo wa kawaida. Narudia kusema, huwa wana nguvu za giza, wanaendeshwa kama na mizimu ya maninja. Sasa mama, kwa kifupi, au si majini sasa? Sio majini mwanangu. Babako alishawahi kuniambia kwamba wanakuwa na nguvu hizo pindi tu wanapovaa zile nguo za kininja, yale mavazi meusi, na wanakuwa wanaingiwa na roho ya kishetani. Akishashika ule upanga wake ni ngumu sana. Ni ngumu sana kwa kiumbe chochote kuweza kumshambulia kwa risasi. Maninja ni wachache sana kuwapata kwa dunia sasa, kwa maana kwamba ni watu wanaosadikika ya kwamba hawapo kwenye hii dunia, ila wapo, na wakiwepo ndo kama hivyo unavyoshuhudia mwanangu, wanakuwa na nguvu za miujiza. Mama, anahitaji kujifundisha na mimi niwe ninja. Hakuna ninja mwanamke. Kwa nini? Wanahitaji mtu msafi, na ukiwa kwenye mafunzo yao hupaswi kushiriki mapenzi wala kuwa katika siku za hedhi. Na hata ukijifunza utajifunza masomo machache, ila sio yatakayokukamilisha kuwa ninja. Na siku zote ninja huuawa na ninja mwenzake na si vinginevyo. Mama, huwezi kutafuta ninja mmoja mkali mkali hivi tukamtuma akamshambulia huyu mshenzi, bado ujue na kisasi naye mama. Kusema ule ukweli si wajui. Mama, tunafanyaje? Ukiona hadi huyu ninja ameuvamia msafara, kutoka kuna kitu alichokuwa nakitafuta. Hivyo kwa sasa tukae kimya. Ehe. Kwa hiyo Dismas anafanyaje? Madam, Dismas ameagiza vikosi kwenda kumchukua. Kwani aliaga hiyo safari yake? Ndiyo, alinijulisha na mimi nilimpatia ruhusa. Sawa mama. Basi tusubiri arudi nchini Tanzania, kisha arudi na kisha atatupatia maelekezo ya nini kilichotokea huko. Mwanamama Katha alizungumza huku akimtazama msaidizi wake huyo, na msaidizi akasema sawa madam. Msaidizi huyo akatoka hapo na kumfanya Nadia kuanza kushusha pumzi taratibu. Nadia anataka kulipiza kwa kisasi kwa huyu ninja, asijue kwamba huyo ninja ndo huyo huyo mwanaume anayemzimikia, anayempenda na mkubali. Sasa sijui itakuwaje siku akija kujua kwamba huyo Franco ambaye yeye anamkubali kumbe ndo huyo ninja.
Ila mama, kiukweli nashindwa kupata jibu. Ilikuwaje huyu ninja akaniacha mimi peke yangu, akawaua wenzangu wote? Au ngoja kwanza. Unajua mama anaanza kupata mashaka. Mashaka gani? Ninja alikuwa nyumbani kwa Max. Ninja huyu yupo Iran na amevamia msafara wa marais ambao wana matatizo makubwa sana na mzee Max. Huoni kama huyu ninja anafanya kazi na mzee Max mama? Katika siku ambazo umewaza vizuri, leo ndo umewaza vizuri mwanangu Nadia. Tukimpata Max, tumempata ninja. Yaani hapa apatikane tu Max, kila kitu kitakuwa kimepatikana. Manake tutampata huyo ghost, tutampata huyo ninja na kila kitu kitakwenda sawa mwanangu. Yeah, hapo umesema kweli mama. Inabidi nguvu ya kumsaka Max iongezwe maradufu kwa maana kwamba adui yetu anazidi kutusogelea. Sawa sawa mwanangu. Husna, pole kwa uchovu rafiki yangu. Naam, ilisikika sauti ya Lisa akizungumza huku akimkaribisha ndani Husna ambaye saa 1 ya asubuhi ndio alikuwa anarudi nyumbani kwake. Nashukuru ndugu yangu. Jana hapa nimechoka afu na usingizi kama wote. Pole sana. Nashukuru Niambie kuna mpya gani hapa nyumbani? Hakuna mpya. Hatujatoka toka tulivyoweza kurudi. Shemeji bado amelala? Ndio. Kwanza nawaomba mnisamehe kwa kila kilichotokea, kwa maana ya kwamba sikuliona hilo mapema. Usijali Husna, kwa maana Mungu ametusaidia na sasa tupo hai. Ni kweli. Vipi nikuandalie kahawa? Kama itawezekana. Sawa. Lisa kweli alienda kahawa na baada ya muda akarudi sebuleni huku akiwa ameshika vikombe viwili na kisha akamkabidhi Husna kimoja. Kiukweli napenda sana jinsi unavyoandaa kahawa Lisa. Kweli, haki ya Mungu. Nashukuru sana Husna. Ehe, imekuwaje yule mliyemkamata amesema ni nani amemwagiza? Amesema kwamba alipokea maagizo kutoka kwa mkuu wao, hivyo tunaendelea kufanya upelelezi kuhakikisha kwamba mkuu wao anakamatwa. Yupo hapa Iran? Hapana. Hawezi kuwepo Iran, ila ni mtu ambaye amesambaza vijana wengi katika nchi hizi za Kiarabu. Hapo nimekuelewa. Shemeji za asubuhi. Hapo Ryan alisalimia huku akiingia sebuleni hapo. Salama tu shemeji, za wewe? Niko poa. Ndo unaingia au ndo unatoka? Ndo naingia shemeji yangu. Aisee, pole sana. Nashukuru pia, naombeni mnisamehe kwa kilichotokea jana. Hapana shemeji, mimi nilikuwa mwana usalama na ndo maana niliwajibika kuhakikisha kwamba magaidi hawaendelei kuleta madhara kwa watu waliokuwepo kwenye eneo lile. Japo video yangu imesambaa duniani, basi itakuwa ni hatari sana kwa mimi na mke wangu kuweza kuendelea kuwa hapa. Jamani, msiniambie kwamba mnataka kuondoka. Shem, ni kwa usalama wako na nchi yako pia. Kwani kama nimeua vijana wa IS, nina imani ya kwamba hawatoniacha salama. Ni lazima watatuma watu kutuangamiza na haijalishi itakuwa ni katika mazingira gani. Hivyo unaweza ukaona kwa namna moja ama nyingine hatari kubwa ni kwa wananchi wasiokuwa na hatia. Mimi na mke wangu tunaweza kujilinda tu. Je, mtu asiyekuwa na uwezo wa kujilinda inakuwaje? Husna alishusha pumzi taratibu kwa kimtazama Ryan. Kiukweli tumependa sana maisha hapa na tunatamani kuendelea kuishi hapa, ila nakuomba sana shemeji, uturuhusu sisi tuweze kuondoka kwa sababu hatujui ni lini tutauawa. Mimi nimekuelewa shemeji, ila kama hamtojali naomba nikapumzike japo hata masaa mawili na kisha tuzungumze upya, kwa maana kwamba hapa kiukweli akili yangu haipo kabisa. Sawa, wewe chukua muda wako, tunasubiri tu jibu lako. Nashukuru sana shemeji. Husna akamalizia pale kunywa kahawa yake na kisha kaondoka eneo hilo na kuwaacha Lisa na Ryan wakiwa wanamsindikiza kwa macho. Mpango wako si haujakamilika mume wangu, Lisa alimnongoneza Ryan. Jana ilikuwa ni salamu. Mziki wenyewe unakuja. Ndio sio vyema kuangamiza kwenye hii ardhi.
Ryan akaiwasha simu yake. Nahitaji kuongea na simu. Sawa. Ryan akatoka nje na kisha akasimama katika eneo kubwa lenye miti mingi. Akachunguza eneo hilo kuhakikisha kwamba hakuna mtu wala kamera inayorekodi. Aliporidhika alipiga simu. Ndiyo Ryan. Silaha zangu zimenishia. Nahitaji silaha nyingine. Nitazipatia wapi? Kuna mtu mmoja nitakutumia ramani ya eneo alipo, ila ni mtu hatari ambaye hapendi kukutana na watu, na hadi humfikia alipo ni lazima upitie vikwazo vingi ambavyo vinaweza kukua. Hivyo kama uko tayari nikutumie. Niko tayari mkuu, nitumie. Ryan alizungumza kisha akakata hiyo simu huku akitazama kidoti kidogo chekundu kilicholenga kifuani mwake, kikimaanisha kwamba kuna mtu ambaye yuko mbali na eneo hilo amemweka kwenye target ya kumpiga risasi. Huyu mtu kama angekuwa anahitaji kuniua angeshaniua mapema sana. Mbona anaendelea kunikawiza na ameshaniwekea target ya alama nyekundu? Ryan alizungumza hivyo kimoyomoyo huku akijibanza kwenye moja ya mti. Simu yake ilianza kuita na kuitazama kwa sekunde kadhaa. Akaona namba ngeni, ilibidi aipokee. Usiogope. Alisikia sauti nzito. Ryan akajikuta anarudi tena kuitazama namba hiyo ambayo ilikuwa inatokea nchini hapo hapo Iran. Umetumia location ya eneo ambalo nipo. Unahitaji silaha? Ndio. Toka nje. Panda basi mpaka kwenye kituo nitakachokutumia. Na ukifika hapo nitakupigia. Sasa hivi? Una muda wa kupoteza. Ni sasa hivi. Simu ikakatwa na kumfanya Ryan kuitazama namba hiyo. Akairudisha simu yake mfukoni. Akarudi ndani na moja kwa moja akaelekea katika chumba anacholala mke wake. Alifungua drawer ya kitanda na kisha akachukua bastola iliyokuwa imejaa risasi. Akaichomeka kiunoni kwa nyuma, akachukua magazini mbili zilizojaa risasi na kuziweka mfukoni. Alivaa miwani mieusi pamoja na kofia nyeusi. Akajitazama kwenye kioo kwa sekunde kadhaa na kisha akatoka ndani hapo bila kumwaga mtu yoyote. Alifika katika kituo cha basi, akaingia kwenye moja ya basi huku akiwa anafuata maelekezo ya ujumbe mfupi wa message aliyokuwa ametumiwa. Alifika kwenye kituo alichokuwa ametajiwa akashuka, na hasikuisha hata sekunde 5 simu yake pale pale iliita. Yes, hello. Kuna gari nyeusi taxi kulia kwako. Ndio nimeiona. Panda hiyo, siti ya nyuma. Ryan akaisogelea gari hilo, akafungua mlango siti ya nyuma na kisha akaingia. Gari lilianza kuondoka taratibu huku dereva anayeiendesha gari hilo alikuwa amevalia hijabu na inaonekana kabisa alikuwa ni mwanamke. Ukimya ulitawala ndani ya hilo gari, huku Ryan akiwa hajui ni wapi anapopelekwa. Ujumbe ukaingia tena kwenye simu yake ya kwamba hupaswi kumuuliza chochote yule dereva. Ujumbe huo ulimfanya Ryan kumtazama tu dereva huyo na kisha aliendelea kukaa kimya. Simu. Sauti ya kike ya dereva huyo ilimfanya Ryan kuchomoa pale simu yake kwenye suruali. Akamkabidhi dereva huyo. Akafungua kioo kidogo cha gari na kisha kairusha nje na kumfanya Ryan ashangae. He! Dereva alipandisha kioo cha gari hiyo na safari ikaendelea. Kwa masaa karibia 5 ya mwendo mrefu wa kutoka nje kabisa ya jiji, walifika kwenye moja ya eneo lenye nyumba chache mno. Shuka. Ryan ilibidi ashuke ndani ya hiyo gari. Gari ikaondoka na kumfanya baki akiwa ameduaa. Gari nyeusi Land Rover Discoverer ilisimama pale mbele yake na mlango wa nyuma ulifunguliwa ikiwa ni ishara ya kuingia ndani ya gari hilo. Ryan akapanda ndani ya gari hilo na safari ikaendelea, huku dereva akiwa ni mwanaume tena mnene kiasi. Na baada ya mwendo wa kilomita 50 gari kasimama. Shuka. Dereva alizungumza na Ryan ilibidi ashuke. Ah, mbona porini wewe? Ryan alizungumza huku akitazama gari hilo jinsi linavyomwachia vumbi na kutokomea pasipo kujulikana. Ryan akatazama msitu mkubwa na wenye miti mingi. Akaona pale kibao kidogo kilichokuwa kimeandikwa katika mti huku kikiwa kina picha ya mshale unaoonyesha barabara ya kupita. Ryan akasubiri kwa dakika kama 10 kuona kama kuna gari jingine litamchukua, ila hapakuwa na chochote. Baada ya kujishauri, akafikia maamuzi ya kutembea kufuata iko kibao. Akaanza kutembea kwa tahadhari kwenye huo msitu. Akiwa hatua 50 kutoka alipokuwa ameachwa na gari, ghafla mshale ukampunyua punyua maeneo shingoni mwake na kumfanya aruke kwa kasi mno huku akipiga goti moja chini.
Akatizama ni wapi mshale huo ulipokuwa umetokea. Shit. Ryan alizungumza hivyo huku umakini wake sasa ikabidi uongezeke. Akaichomoa bastola yake kiunoni, akashika pale kwa mikono yake miwili. Alizidi kusonga mbele huku macho na hisia zake sasa zikiwa ziko makini kuhakikisha kwamba zinahisi chochote kinachokwenda kutokea. Ghafla maninja wanne wakashuka kwa kasi kutoka juu ya miti mirefu na kumzunguka, huku mikononi mwao wakiwa wameshika panga ndefu. Huwezi kusonga mbele bila kutupita. Ili upite lazima tufe. Kauli ya ninja mmoja ilimfanya Ryan kuweza kuitazama bastola yake na kisha akawatazama maninja hao jinsi walivyokuwa wamejipanga. Ryan akawauliza, kweli? Yaani mpaka ni wao wenyewe ndo napita? Okay. Ryan alizungumza huku akimtupia ninja mmoja bastola. Ninja yule akaipiga upanga. Bastola ikaanguka pembeni. Sasa mtanange wa kufa na kupona ulianza, huku maninja hao wakionyesha ujuzi wa mafunzo waliokuwa wameyapata kutoka kwa mkuu wao ambaye Ryan ndo alikuwa sasa anakwenda kuchukua silaha. Kitu ambacho maninja hao hawakuwa na bahati nacho kwa siku hiyo ni kutambua uwezo wa Ryan ambaye amepikwa kutoka jikoni na wakufunzi waliomfundisha kila kitu pasipo kuacha chochote. Mateke, sarakasi, ngumi za Ryan na kukwepa kwake silaha za maninja hao ikawa ni hali hatari kwao, kwani kila pigo la Ryan lilikuwa limeleta maafa kwao. Mpisheni apite. Maninja hao walisikia sauti ya mkuu wao kutoka katika earphone walizokuwa wamezivaa masikioni mwao na kisha kuwafanya wakimbie, kwani kichapo kilikuwa ni kikubwa mno. Ryan akasema, mimi sijaribiwi nye. Shenzi kabisa. Ryan alizungumza kwa kujiamini huku akijifutafuta jasho na kuendelea kutembea kwenye msitu huo. Ryan. Ilikuwa ni sauti ya mtoto mdogo. Ilimshtua Ryan, akageuka kulia kwake. Mtoto wa kiume wa miaka 6 aliyekuwa amevalia kinyago usoni mwake ilimfanya Ryan kusimama vizuri tunakamchunguza kuanzia juu hadi chini. Nifate. Mtoto huyo alizungumza na kuanza kuongoza njia na kumfanya Ryan amfuate kwa nyuma huku akiendelea kuwa makini. Walifika katika kambi yenye ulinzi mkali wa wanajeshi pamoja na maninja. Wakaingia katika geti kuu la kuingilia katika kambi hiyo. Ryan akatamani pale kuuliza ila alishindwa. Wakaingia ndani ya jumba moja hivi la ghorofa moja. Nifate. Mtoto huyo aliendelea kuzungumza, wakapandisha ngazi hadi ghorofa ya juu na ndipo mtoto huyo akamuonesha Ryan chumba kimoja cha kuingia. Ryan akaingia ndani chumba hicho na kumuona mtu mmoja aliyekuwa amekaa katika kiti huku akiwa amempa mgongo, na ndani ya chumba hicho kulikuwa kuna TV kubwa zipo kama 12 hivi, huku zikionyesha picha ndogo ndogo za kamera ambazo zimefungwa maeneo mbalimbali ya mji huo na ndani ya msitu na ndani ya kambi hiyo. Unaweza kukaa. Sauti ya mwanaume huyo ilimfanya Ryan taratibu kukaa kwenye kiti kilichopo mbele ya meza kubwa ambayo ilikuwa ina kompyuta kubwa tu. Wamekufundisha vizuri. Hongera sana. Nashukuru. Naamini wewe ndio mwanafunzi wao bora. Bila shaka. Ryan alijibu huku akisubiria mwanaume huyo ageuke ili aone sura yake. Uwezo wa kukwepa risasi ulionao sio mdogo. Wewe ni hazina ya taifa lako, haipaswi waweze kukupoteza. Ila mimi taifa langu halijali kuhusiana na mimi, na wanahitaji kuniua. Najua kila kitu, ila wataitambua thamani yako hivi karibuni. Na ninafikiria waondoke. Waondoke kivipi? Mwanaume huyo akazungusha taratibu kiti chake na macho yake akakutana na Ryan na kumfanya Ryan ashtuke sana. Ha? Haiwezekani. Kwa nini haiwezekani? Unashangaa mtu kufufuka kutoka kuzimu? No. No, haiwezekani. Yaani kila mtu Tanzania anajua kwamba wewe umekufa. Japo sikuhudhuria kwenye mazishi yako, ila video za mazishi yako zipo na zinaonyesha kwamba wewe umekufa, Mheshimiwa Rais. Taratibu mwanaume huyo akasimama na kujinyosha viungo vyake vya mwili. Kwanza nishukuru kwa kile ulichomfanyia mwanangu. Nani? Mwanao nani? Mwanaume huyo alikaa kimya na ndipo remote ndogo aliyokuwa ameishika mkononi mwake Akaweka picha ya Nadia kwenye moja ya skrini kubwa na kumfanya Ryan macho yamtoke. Binti yangu ni mzuri sana. Ana macho mazuri kama mama yake. Ila Mheshimiwa Rais, sikufahamu kama ni mwanao. Ni mstaafu Mheshimiwa Rais, na sio rais. Mimi nimeshastaafu. Umri wangu umekwenda sana. Nilikuwa ninatamani kukutana na mtu mwenye uwezo kama wewe, na nashukuru wamenipatia. Ila Mheshimiwa Rais Edi, unajua sasa hivi bado najihisi kama niko ndotoni. Kwa nini kijana? Dunia nzima inajua kwamba wewe ni marehemu. Inakuwaje wewe leo yuko hai? Ni vitu vingi sana vilivyotokea. Ila wosia mmoja ambao ninakueleza au ninakuasa kama mwanaume, usije ukathubutu kwenye maisha yako kumwamini mwanamke. Unamaanisha nini? Wanawake ni viumbe dhaifu sana, ila kwa namna moja ni viumbe wenye nguvu kubwa sana. Wanawake ni watu ambao wana roho nzuri sana na pia wana roho mbaya sana. Hapo Rais Edi alikaa kimya kwa sekunde kadhaa na kisha aliendelea kuzungumza. Nimekupatia nafasi ya kukutana na mimi ili unisaidie jambo moja ambalo naamini utaweza kulimudu. Jambo gani mkuu? Kwenye maisha yangu nilipokuwa general wa jeshi na kabla ya kuwa general wa jeshi, nilipambana sana na Scorpion na nilifanikiwa kuwafuta kwenye ramani ya dunia. Ila mkuu, unajua Scorpion bado wapo? Najua huna haja ya kuniambia, najua kama wapo. Na kiongozi wao ni mke wangu pamoja na mwanangu. Kama nisingeanzisha Scorpion kwa mara ya pili, na imani kwamba sasa hivi nisingekuwa hapa. Ina maana mheshimiwa, unataka kuniambia wewe ndio ulianzisha Scorpion? Kwa mara ya pili? Ndio, mimi nilianzisha kwa wazo na pendekezo la mke wangu, na hii ni kutokana na kwamba nilikuwa namwamini sana kwa maisha yangu. Niliamua kuanzisha Scorpion, ila kilichotokea siwezi kukuhadithia kwa sasa. Kwa sasa ni kazi iliyopo mbele yako ndio umuhimu sana. Je, upo tayari? Ndio, niko tayari. Ila je, itakuwa ni msaada gani katika taifa langu? Kwa maana kwamba mimi nimechoka kukimbia kimbia. Nahitaji kuishi maisha uhuru, nahitaji kuishi maisha ya amani, nahitaji kuishi maisha ya furaha kama ilivyokuwa mwanzoni nilivyokuwa naishi. Inawezekana na uchafu wote ambao mke wangu aliutengeneza ukaaminika na akaonekana yeye ndiye bora. Ninakwenda kuufuta na kuusafisha wote huo, na kila alichonipokonya ninakwenda kukirudisha. Nini? Upendo. Upendo wa binti yangu kipenzi. Alimjaza chuki binti yangu na kumfanya binti yangu anichukie na kuniona mimi nilikuwa ni mwanaume katili kwenye maisha yake yote na kumfanya mshukuru Mungu kwa kuniona nimekufa. Hapo Rais Edi alizungumza huku machozi yakimlengalenga kwa uchungu mno uliochanganyikana na hasira kali ya mateso. Mateso yote aliyokuwa amepitia katika maisha yake. Naam, msikilizaji, kwa upande wa pili, Monica na makomando wake aliyokuwa ameongozana nao walifika nchini Iran huku wakiwa wanajipanga kisawasawa kwa silaha zenye uwezo wa hali ya juu. Walipokelewa pale na waziri wa ulinzi wa Iran na safari kuelekea ikulu ilianza. Hey, miili ya watu walioongozana na Rais J imeshaandaliwa? Monica alimuuliza waziri wa ulinzi huku akiwa amekaa katika gari moja. Akasema ndio, imeshaandaliwa.
Wakafika Ikulu na wakakaribishwa pale na rais wa Iran pamoja na rais wa Tanzania. Na ndipo Rais Dismas akasema, "Oh, nashukuru sana umekuja mpenzi wangu." Rais Dismas alizungumza huku akimnongoneza Monica sikioni mwake huku akikumbatiana. Na ndipo Monica akasema, "Usijali mkuu. Poleni kwa safari. Tunashukuru. Kama hamtojali naombeni nizungumze na kijana wangu." Bila shaka. Hapo ndipo Rais Dismas na Monica wakaingia katika chumba anacholala Rais Dismas. Kwa kasi alimvuta Monica karibu yake, wakaanza pale kupigana mabusu. Unajua ningekuwa nimeshakufa baby. Oh, Mungu tu ndo amenisaidia. Pole kwa kupoteza vijana wako. Inauma sana, ila sina jinsi zaidi ya kuendelea kumshukuru Mungu. Naamini maandalizi ya kurudi Tanzania yameshaandaliwa. Ndio, kila kitu kiko tayari. Ila Monica natamani tukae hata siku moja ama mbili ili tuendelee kula bata kwenye nchi. Unahisi ni salama kuendelea kukaa hapa? Ndio, na isitoshe tutakuwa tunakula bata kwa kujiachia. Ila jukumu langu ni kukurudisha nyumbani Tanzania. Najua hilo Monica, ila huyu ninja lazima afe. Hebu tazama alichokifanya, ona. Raisi alizungumza huku akimuonesha Monica video ya ninja huyo jinsi alivyokuwa anashambulia watu. Monica akaficha mshtuko wake kwa maana ya kwamba anamtambua mtu huyo aliyopo nyuma ya huo ninja ni Ryan, mwanaume anayempenda kwenye maisha yake yote. Wanasemaje juu ya kumpata huyo mtu? Wanaendelea kumtafuta, ila hadi sasa hivi hawajafanikiwa, na ninataka kupata uhakika wa kuhakikisha kwamba tunampata na ndo tutakuwa tuna amani sasa. Rais alizungumza kwa msisitizo na kumfanya Monica kumtazama kwa sekunde kadhaa. Monica, najua utaniona mimi kama vile chizi, ila huyu mtu ambaye simjui ni nani, lazima apatikane. Na isitoshe Rani naye pia unajua yuko hapa. Umejuaje kama Rani yuko hapa Iran ikiwa ni marehemu? Monica alijifanya kuuliza kana kwamba hajui chochote kinachoendelea, na ndipo rais akakaa kimya huku akimtazama Monica kwa dakika kadhaa, huku akijishauri azungumze ukweli au asizungumze juu ya Ryan. Unajua kwamba Ryan yuko hai? Kuna hiyo video ya supermarket. Rais alizungumza huku akimuonesha Monica video hiyo. Monica akaitazama video hiyo na akajikuta eti anajifanya kama anajawa na mshangao hivi. Yaani Monica akajifanya kama anashangaa vile. Baby, huyo hawezi kuwa Ryan bwana. Ni Ryan yeye mwenyewe huyo. Inakuwaje yeye ikiwa mtu alishakufa? Hata mimi mwenyewe sielewi Monica. Ila nakupa kazi moja mke wangu. Kazi gani? Hakikisha kwamba unajua ukweli juu ya hiyo video. Unajua kwa kipindi hiki chote utafahamu tu ukweli kama ni yeye au si yeye. Na katika hii video mimi naamini kwamba ni yeye kutokana na huyu mke wake. Si ndio yule binti yule aliolewa na mdogo wa makamu wa rais? Hivi ndo huyu? Ndo Lisa huyo, huyu ndo Lisa mwenyewe kabisa. Alizungumza rais kwa msisitizo na kufanya moyo wa Monica uhisi kama vile unacharangwa charangwa hivi, kwa sababu chuki ilikuwa imemjaa mno Monica dhidi ya Lisa. Alikuwa na chuki kali sana na alizidi kujiapiza kwamba hawezi kurudi nchini Tanzania kabla ya kumuua Lisa na kuhakikisha kwamba Ryan anakuwa ni wa kwake peke yake. Ndicho anachokitaka Monica, kuhakikisha Ryan hashei na mtu mwingine yote, anakuwa wa kwake peke yake, baba wa mtoto wake. Huwezi kumwambia kitu Monica juu ya Ryan. Anampenda kufa pona. Mbona unaonekana una hasira? Hapana bebe. Nisikilize. Huyu binti inabidi akamatwe na kurudishwa nchini Tanzania. Hiyo ni lazima. Yaani lazima alipe makosa yote aliyoweza kuyafanya. Tunampataje? Tatizo ni moja. Tatizo gani? Huyu binti ni rafiki wa karibu sana na General wa nchi ya Iran. Na kitu ambacho kidogo sana mimi kinanishangaza ni jinsi ambavyo General wa jeshi anavyokuwa na nguvu kuliko rais. Na ndio maana huyu binti aguswi, na wanaishi nyumbani kwa General, yeye na Ryan, na wanakula bata vizuri tu. Maneno ya Mheshimiwa Rais Dismas yalizidi kumchefua bidada wa kuitwa Monica. Kwa hiyo Anakamatwaje sasa? Nimekuita wewe ili nikueleze hili. Au ngoja nifanye kitu kimoja. Naweza kwenda nyumbani kwa General. Kufanya nini? Kuomba kuongea na huyu mwanamke. Na Ryan yupo huko. Unahitaji kukutana naye, si ndio? Hapana, lengo langu sio kukutana na Ryan. Ila ni nini? Unajua hawa ni sawa na nyoka waliojificha pangoni. Hivyo ukimimina mafuta ya taa katika shimo ni lazima aweze kutoka tu. Mafuta hayo ya taa unakwenda kuyafanya nini? Wewe unakwenda kuyafanya vipi? Wewe niendelee namna ya kukutana na General, alafu utaona nini ambacho mimi nitakifanya. Sawa, ila nihakikishe kwamba hutofanya chochote na Ryan. Na kwa pia kwa jina la Mungu wangu sitofanya chochote. Sawa, ngoja basi nizungumze na baba yake. Hakuna shaka. Taratibu Rais Dismas akambusu Monica mdomoni na kisha wakatoka chumbani hapo. Msikilizaji, kwa upande wa pili ulionekana mlango kufunguliwa. Wakaingia maafisa wawili wa jeshi huku wakiwa wameshika kifuko hivi cha plastiki ambacho ndani yake kilikuwa kina simu. Husna akawauliza, vipi mmefanikiwa? Husna aliwauliza vijana wake hao, akasema, mkuu, tumefanikiwa kuipata simu yake, ila yeye mwenyewe hatujafanikiwa kuweza kumpata. Tumeikuta imetupwa barabarani. Oh, Mungu wangu jamani. Lisa kwa upande wake alionekana kulalamika huku wasiwasi mwingi ukiwa umemtawala, kwa maana ya kwamba hatambui ni wapi alipokuwa mume wake kipenzi. Sasa jamani, tunafanyaje? Lisa aliuliza swali hilo lililomfanya Husna kwanza ashushe pumzi taratibu huku akimtazama usoni mwake. Je, hivi mmefuatilia labda kuna watu waliomteka? Hakuna dalili yoyote mkuu. Au watakuwa ni wale magaidi? Lisa aliuliza. Aliuliza Lisa kabla hata hajajibu simu ya Husna ilianza kuita. Alitoa mfukoni na kuona namba pale baba yake. Ndio mheshimiwa. Mkuu wa shirika la X amefika na timu yake, hivyo anapenda mkutane mzungumze mambo mawili matatu. Baba, sipo kwenye mudi nzuri ya kuongea na mtu yoyote. Na ni kama masuala ya kiofisi tukutane ofisini na sio nyumbani kwangu. Ila mwana baba, nimekuambia sipo kwenye wakati mzuri wa mazungumzo. Naomba nielewe basi. Sitaki mtu yoyote nyumbani kwangu. Husna mara baada ya kumaliza kuzungumza kwa hasira, akakata ile simu. Sikilizeni, nahitaji atafutwe popote alipo. Na kama ametekwa basi hakikisheni anaokolewa akiwa yuko hai, sawa? Sawa mkuu. Vijana hao wawili wa Husna wakaondoka hilo eneo. Husna, kuna nini? Ni upuzi wao. Wamekuja kumchukua rais wao waondoke. Eti wanataka mimi sijui mkuu wa shirika sijui la X sijui aje kwangu tuzungumze. Sasa tuzungumze kuhusu nini? Labda atakuwa na jambo la maana. Ngoja nikwambie ukweli Lisa. Rais wa nchi yako ndiye aliyetaka kumuua Ryan. Hivyo tukimkaribisha mkuu wa shirika lake la usalama hapa nyumbani ni sawa na kukaribisha kifo nyumbani kwangu, jambo ambalo sitohitaji liweze kutokea. Na leo nitatoa amri ya kusitisha ziara ya rais na arudi nchini kwake, kwa maana ya kwamba hatuhitaji matatizo zaidi. Yaani anazidi kutuletea matatizo. Husna, unataka kuniambia rais wa Tanzania yuko hapa? Lisa alijifanya kushangaa, japo anafahamu ukweli ya kwamba rais wa Tanzania yupo nchini Iran, sio kikazi, ni kwa ajili ya kumuua mume wake. Nisikilize Lisa, hatuwezi kumkaribisha mtu kama huyo kwangu afu akaja akamdhuru mume wako na watu wengine pia. Husna, ngoja kwanza. Au wao ndo wamesikia kwamba au umehusika na kupotea kwa mume wangu? Lisa aliuliza huku machozi yakimlengalenga. Simu yake ilianza kuita. Alitoa katika mfuko wa jeans aliyokuwa amevaa, akatazama simu yake. Ni private number. Lisa alizungumza huku akitazama simu hiyo. Husna akamwambia pokea, alafu weka loudspeaker. Lisa alifanya hivyo kama alivyokuwa ameambiwa na Husna. Msikilizaji, huku upande wa pili Ryan alionekana kuuliza, mkuu, kwani una mpango wa kurudi madarakani? Ryan aliuliza huku akimtazama Rais Ed usoni mwake. Kikatiba nilimaliza muda wangu na sipaswi tena kuweza kurudi madarakani. Najua uko na mke wako hapa Iran, najua kila kitu. Usipokuwa makini unaweza ukampoteza mke wako.
Unaweza nikazungumza na mke wangu kama utojali, naamini huko alipo anaweza akawa na wasiwasi na mimi. Ongea naye ila usimwambie ni wapi ulipo. Sawa. Rais Eddie akamkabidhi Ryan simu na kisha kaandika pale namba ya Lisa na kisha akampigia. Simu ikaita na baada ya sekunde kadhaa ilipokelewa. Ni mimi Lisa. Oh, asante Mungu. Upo wapi mume wangu? Uko wapi? Unajua na wasiwasi na tumekuta simu yako imetupwa sehemu. Usijali Lisa, niko salama. Kuna issue fulani naifuatilia na nipo karibu tu kuweza kuimaliza. Issue gani? Nitakueleza nikirudi. Kwa sasa hebu ngoja kwanza niimalizie. Alafu ndio. Nani mkuu wa shirika la mkuu wa shirika la X amekuja kumchukua rais, anahitaji kuweza kuonana na Husna na umefanya nao kazi, eti sio hatari kukutana naye? Mwambie rafiki yako Husna asijaribu ajenda zao. Ni kutua mimi na wewe. Hivyo inaweza kuwa ni hatari kwa usalama wako. Na mimi niko mbali, sitoweza kuja kukulinda. Ila ninao uwezo wa kujilinda mimi mwenyewe. Nisikilize Lisa, hao watu ni hatari mno. Ni makomando kutoka vikosi mbalimbali vya majeshi Tanzania na wanapelekwa mafunzoni tena, na ndio wanakuja sasa kuajiriwa katika shirika la X. Kwa hiyo usimwamini yeyote. Nadhani umenielewa. Sawa. Kitu kingine, usitoke hapo nyumbani kwa rafiki yako Husna hadi nitakapoweza kurejea. Sawa. Shemeji yupo? Anakusikia. Ndiyo shemeji. Naomba usimwache huyo Lisa. Hao waliokuja sio watu salama. Wanageuka geuka sana. Sawa shemeji, nimekuelewa. Nashukuru, nitawapigia tena. Hani, itachukua muda gani wewe kumaliza hiyo kazi yako? Haitachukua muda mrefu, nitarudi. Sawa. Ryan akakata hii simu. Nashukuru mkuu. Usijali, sasa nifuate kijana. Naam, wakatoka ofisini hapo na kuingia kwenye moja ya chumba. Rais Eddie akawasha taa ya chumba hicho. Ryan akajikuta akipigwa na bumbuazi, kwani kuna midoli mingi yenye umbo la mtu iliyokuwa imevalishwa nguo za kininja, huku silaha za kininja zikiwa ziko nyingi zimepangiliwa vizuri kwenye makabati ya vioo. Wow. Ryan mwenyewe alienjoy kuona silaha hizo za kininja, ni nyingi mno. Na ndipo hapo Eddie akasema, baada ya kupolwa umiliki wa Scorpion na mke wangu, nilitumia muda wangu mwingi sana kuwekeza kwenye hili shirika langu ambalo linazalisha aina mbalimbali za watu ambao kazi yetu ni kuisaidia dunia na kuifanya kuwa sehemu salama. Je, hili eneo lipo Iran au? Lipo mpakani mwa Iran na hakuna serikali ya nchi hizi mbili inayofahamu juu ya uwepo wetu katika ile eneo. Sawa sawa. Hebu jaribisha hii. Naam, mtaalamu Eddie alizungumza huku akimuonesha Ryan moja ya nguo iliyopo kwenye doli moja hivi. Ryan akaivua hiyo nguo kwenye hilo limdoli, akavaa nguo hiyo yeye sasa ya kininja ambayo kitambaa chake ni kigumu na kimetengenezwa kwenye ubora wa hali ya juu. Umewahi kuangalia filamu kama Spider-Man au Black Panther? Ndio. Ubora wa hiyo nguo ndio ubora huo huo uliotengenezwa yale mavazi katika zile filamu. Japo wao wanaigiza, ila sisi hatuigizi, tupo kwenye uhalisia. Malizia kuvaa hiyo kofia yake. Ryan alivaa kofia inayofunika pale mpaka kichwa kizima hadi shingo, na ilikuwa imebakisha eneo la macho tu, eneo ambalo limezibwa kwa kitambaa kigumu kinachomwezesha kuona vizuri. Wow. Najua kama nipo kwenye sijui kitu gani. Gharama za kutengeneza vazi moja kama hilo ni $100,000. What? Usiogope, kwa maana wataalamu wangu wapo kwa ajili ya kutengeneza hilo vazi. Ukiwa katika vazi hilo, kuna mambo mengi sana ambayo utafaidika nayo. Moja, hata risasi ya sniper haiwezi kuweza kukudhuru, kwa maana kwamba vazi hilo limetengenezwa maalum kwa kutokuingiza risasi aina yoyote. Wow. Jambo la pili, kuna mfumo uliowekwa humo ndani ya hilo vazi utakao kuwezesha kuona kila kitu katika umbali wa mita 200. Kunja kidole chako cha mwisho mkono wa kushoto. Wow. Ryan alizidi tu kusema wow, wow kama kingola cha ambulance, kwani vitu kama hivyo amekuwa tu akiviona kwenye filamu na leo hii sasa ndo amekutana navyo. Umeona uwezo wa kuskani hata ili jengo na ukaona watu waliopo nje na shughuli zinazoendelea. Sasa hii ndio dunia ya teknolojia. Sasa mheshimiwa, kwa mfano nikipoteza hii nguo inakuwaje? Inakuwaje mpaka unapoteza? Nimekukabidhi hiyo kwa ajili ya kazi maalum. Naam, ujumbe mfupi ukaingia katika simu ya Eddie, akaufungua akautazama kwa muda kidogo na kisha akamtazama Ryan. Unaweza kuvua hizo nguo. Watakuwekea kwenye begi pamoja na silaha za kisasa zaidi. Sawa mkuu. Ryan alivua nguo hizo na kisha akavaa nguo zake za kawaida. Twende huku. Hapo wakaongozana mpaka kwenye maabara kubwa yenye wataalam wanaoendelea na kazi ya ugunduzi wa mambo ya teknolojia. Huyu hapa anaitwa Dr. Livna. Ni mtaalamu wa masuala ya GPRS. Tunakuwekea GPRS katika mwili wako itakayokuwezesha au itakayotuwezesha sisi kuona mwenendo wako pale tutakapokuwa tunakuagiza kwenye kazi. Hebu ngoja kwanza. Je, nikiwa kwenye maisha yangu binafsi? Hatuna shida na maisha yako binafsi kwa maana kwamba hatuwezi kuingilia mambo ya mtu. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaiweka dunia sehemu salama. Scorpion wameifanya hii dunia sasa kuwa sehemu hatari kwa maana kwamba kuna operation nyingi wanazifanya kinyume na maadili ya Scorpion ambayo nilikuwa ninahitaji mimi. Kaa hapa. Livna alizungumza na Ryan, ilibidi atii, akakaa kwenye moja ya kiti. Dr. Livna akatumia mashine maalum ya kuingizia chip ndogo kwenye mwili wa binadamu pasipo kufanyiwa upasuaji. Akampachika Ryan chip hiyo shingoni mwake. Kuna misheni nyingi sana ambazo utazifanya. Twende huku. Wakarudi ofisini kwa mzee Eddie. Kuna taarifa ambayo unapaswa kuweza kuisikia. Eddie akaweka audio aliyokuwa ametumiwa. Nahitaji Lisa peke yake ndio auawe, ila msimguse Ryan. Ryan alishtuka sana mara baada ya kuisikia sauti ya Monica ikitoa maagizo hayo. Sawa mkuu, msifanye makosa. Nimeongeza siku za kukaa Iran kwa ajili ya hiyo kazi. Nahitaji Lisa afe. Sihitaji endelee kuwa na mume wangu kipenzi. Ryan, naamini hii sauti unaifahamu. Ndio mkuu. Anayejadiliwa hapa ni mke wako wa ndoa. Je, nini utafanya? Mzee Eddie alizungumza huku akimtazama Ryan machoni mwake. Mkuu, hebu play tena, play tena. Mzee huyu Eddie akarudi tena kuicheza sauti hiyo aliyokuwa ametumiwa. Na kweli Ryan akisikiliza vizuri kwa umakini wa hali ya juu na akatambua kabisa hakuna kitu kilichochezewa kwenye hiyo sauti, kwani kwa dunia ya sasa sauti ya mtu inaweza kutumika katika kufanya maongezi. Ryan akasema huyu ni yeye, ni yeye Monica. Ryan alizungumza kwa upole kabisa. Mzee Eddie akasema huyu ni mama wa mwanao. Wivu wa mapenzi unakwenda kumgharimu maisha ya binti wa watu ambaye hana kosa lolote, au kosa lake ni kukupenda. Na katika uchunguzi wangu nimegundua Rais Dismas na Monica wana mahusiano ya kimapenzi. Mapenzi? Ndio. Mungu wangu. Imekuwaje na amekuwa na yule mzee? Sijui. Na uthibitisho ni huu hapa. Mzee Eddie akamwekea Ryan video ya kamera ya siri iliyofungwa katika chumba anacholala Rais Dismas katika ikulu ya Iran. Ryan alishuhudia jinsi Monica anavyopigwa pale mabusu na adui yake huyo, kitu kilichomfanya moyo wake ufunikwe na hasira mpaka machozi alianza kumlengalenga, kwani hata kama hampendi Monica kwa moyo mmoja, ila anachokifanya na adui yake sio kitu sahihi. Ryan amesikia mazungumzo ya Monica akiagiza vijana wake wamuue Lisa. Nini atafanya? Je, watafanikiwa kumuua Lisa? Ryan atakubali Lisa auliwe? Hivyo usikose kufuatilia hiki kigongo cha AISS YOU KILL ME Chapter 4, ikiwa hii ni sehemu ya 15. Kwa usikose kwenye sehemu ya 16. Mimi naitwa Ankojay. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Eda Zaria G Msulwa. Asante na kwaheri.